بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: باب الإسراع بالجنازة. Leo tunaanza na mlango wa 158 na milango inayofuata baada ya hapo, kwani ni milango kadhaa imefuatana ambayo ina hadithi chache chache, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo inawezekana tukasoma milango miwili au mitatu. Tukiwa tunaanza na mlango huu, babu al-isra'i bil jinaza, mlango unaozungumzia kufanya haraka katika kulipeleka jeneza au kumpeleka maiti. Na haraka inayokusudiwa ina maana pana. Mtu akifa kwa ujumla, tunatakiwa tufanye haraka katika kuandaa mazishi yake. Hiyo ina maana ya al-isra' kadhalik. Lakini al-isra' ina maana pia tunapombeba maiti juu ya mabega yetu kumpeleka makaburini, tufanye haraka, lakini si haraka ya kukimbia. Bimaana mwendo uwe zaidi ya ule mwendo wa kawaida na usifikie kwenye kuchapuka. Watu wasiende polepole sana, ile inaitwa slow motion. Wala wasiende haraka haraka sana, lakini pia wasitembee ule mwendo wa kawaida, huo ni mwendo ulioongezeka kiasi. Hiyo pia ina maana ya al-isra. Na hizi zote zinakusudiwa shar'an. Bimaana mtu anapofariki tufanye haraka katika kumwandaa, tusiendelee tena kukaa na maiti. Na wengine maal asafi shadid, mtu anafarikia nyumbani, wanamtoa wanampeleka mochwari, akae siku mbili tatu. Katika Waislamu ukiuliza nini, tunasubiri ndugu kwanza wakae, tuandae kamati, tuandae na sare. Waislamu nao siku hizi wana sare kwenye misiba. Huu ni msiba mwingine. Kwa hiyo mtu anapofariki kinachofuata jamani ni kuandaliwa. Ndio maana akasema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, qala ahlul ilmi, wamesema wanazuoni, yusannu al-isra'u fi tajhiz al-mayyit, ni sunna kufanya haraka katika kumwandaa maiti, aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, akazikwe. Illa idha mata baghtatan, isipokuwa anapokufa ghafla, fa innahu yuntadhar hatta yutayaqqan annahu mat, tutasubiri kiasi cha kuthibitisha kwamba amekufa kweli. Kwa nini? Li'annahu yahtamil an yakuna ghashiya wa annahu hayy, kwa sababu inawezekana mtu amezimia tu lakini bado yuko hai. Kwa hiyo yule anayekufa ghafla, angalau tupate kipindi cha kuthibitisha kwamba kafa kweli, na mara nyingi ni daktari kumpima na kuthibitisha kwamba huyu amefariki, basi khalas. Qala fayuntadhar hatta yutayaqan annahu mata thumma nubadiru bihi wallahu almuwaffiq. Kwa hiyo tunasubiri kiasi cha kuwa na yakini kwamba huyu amekufa, tunaenda kumzika, kwa sababu vipo vifo vya ghafla na inatokea mara kadhaa. Wa ana adhkuru marra, nakumbuka kipindi fulani tukiwa tahfidhi pia, wanafunzi wamekaa hivi uwanjani wanacheza cheza mpira, tuko na mwenzetu mmoja akajisikia kuchoka, amekwenda kupumzika pembeni hivi. Ile ni ardhi ya mchanga, yani pumzika, akalala kabisa, akajinyoosha, tukaona ni kawaida tu. Kila mpira unapochezwa haamki. Ikachukuliwa gari inapelekwa hospitali, tunaambiwa lala hapo hapo alipolala alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo mautul ghafla yapo, msiogope kwenda kucheza mpira kwamba nanyi mtakufa huko. Kila mtu atakufa sehemu yake. Lakini ala kulli hal, inapotokea mtu amekufa ghafla, ala alaqal watu wathibitishe kwamba huyu amekufa, baada dhalika wamzike. Babu al-isra'i bil jinaza, mlango unaozungumzia kufanya haraka katika kumpeleka maiti au kumwandaa maiti. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر tad'unahu an riqabikum, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin limuslimin fa khairun tuqaddimunaha alayh. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, asri'u bil janaza, fanyeni haraka mnapopeleka maiti. Na tukasema hii al-isra' fawqa al-mashi al-mu'tad wa duna al-khabab. Isra' inayokusudiwa ni kuongeza mwendo zaidi ya ule wa kawaida, lakini isifikie kukimbia wala kuchapuka, ili isiwape tabu wale wanaosindikiza wala isimtikise tikise maiti. Huo ni mwendo wa haraka, lakini haujafika kwenye mbio wala kwenye ile polepole ya kupitiliza, kama tunavyoona kwenye baadhi ya mazishi, hasa kwa watu wa ngazi za juu, labda kwenye siasa na mfano wake. Asri'u bil janaza, fanyeni haraka kumpeleka maiti, kumwandaa maiti. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ikiwa maiti huyo ni mwema, basi mnampeleka kwenye kheri yake. Mnapokwenda kumzika, mnampeleka kwenye maisha yake ya starehe kadhalika. Wa in taku siwa dhalik, lakini ikiwa tofauti na hivyo, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, ni ubaya huu mnautua kutoka kwenye mabega yenu. Na kufanya haraka kumpeleka maiti kwenye makaburi. Ikiwa huyu ni mwema, mnampeleka kwenye makazi yake mema, lakini kama si mwema, ni muovu, ina maana mnafanya haraka ili mtue ule mzigo mliobeba kwenye mabega yenu. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, watu wafanye haraka. Idhan hadithi hii inatufundisha kwamba katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na al-isra'u bil janaza, kufanya haraka kwa maana kumwandaa maiti, lakini pia kufanya haraka kumpeleka maiti makaburini kwa ajili ya mazishi. Aidha, katika faida tunazozipata ni kwamba maisha ya barzakh, tuseme maisha ya kaburini, mtu anaishi ikiwa ni sehemu ya malipo ya matendo yake aliyoyafanya katika hii dunia. Bimaana kama ni mwema ataanza kuonja wema wake katika maisha hayo ya barzakh, na kama ni muovu pia ataanza kuonja uovu wake. Lakini aidhan katika faida tunazozipata ni kwamba mwema anazikwa na muovu anazikwa. Taban min almuslimin, katika Waislamu. Hatuseme tunamzika huyu alikuwa mcha Mungu tumzike. Huyu kweli alikuwa Muislamu lakini alikuwa mtu wa kona kona sana, hatumziki. Madam ni Muislamu anazikwa. Na hii faida tunaipata, fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayha wa in taku siwa dhalika in ghair saliha fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Kwa hiyo kumzika Muislamu ni wajib, awe ni mwema au asiwe mwema, madamu ni Muislam, jambo hili ni wajibu wetu kumfanyia au ni wajibu wa wale walio hai kumfanyia. Taban almu'tabar, kama tulivyoona kwenye baadhi ya athar, mtu akiwa ni muovu, uovu wake uko wazi. Taban ni Muislam lakini ni muovu, uovu wake uko wazi. Si vibaya kwa wale watu ambao wanakuwa kana vile wanaigwa katika jamii, katika wanazuoni na wasomi, kususia kumswalia mtu kama huyo, ili iwe mazingatio kwa wale wa mfano wake kwamba bana, ukifa hawakuswalii. Kwa hiyo aswaliwe na Waislamu wa kawaida. Mtu muovu anapokufa taban katika Waislamu, inapendeza kwa wale watu wanaoashiriwa kwa vidole kwamba wakifanya lao wanaigwa, wanafuatwa. Inapendeza kwa watu hao waache kumswalia, ili iwe ni fundisho kwa wale walio hai wa mfano wake kwamba mimi mlevi nikifa, labda shekhe fulani hataniswalia, msikiti fulani sitaswaliwa na vitu vya mfano huo. Haina maana watu wote waache kumswalia, hapana, kuswaliwa aswaliwe, lakini wanasema kuna wale watu macho. Unajua mara nyingine mkienda msibani, shekhe fulani yuko wapi bwana? Shekhe fulani yuko wapi? Watu wa mfano huo wanatakiwa wasusie, ili iwe ni funzo kwa wale walio hai wanaofanya mfano wa matendo yake. Lakini akiwa ni mwema taban, na wao wanatakiwa wapupie, ili kuwahamasisha watu kwamba ala, ukiishi maisha haya hata jeneza lako linapokewa vizuri na watu watakuswalia kwa wingi.
Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim ambayo maana yake inakaribiana na hii iliyotajwa, fa khairun tuqaddimunaha alayhi. Baada ya fa khairun tuqaddimunaha ilaiha imekuja fa khairun tuqaddimunaha alayhi, basi ni khairi mnalitanguliza hilo jeneza na huyo maiti juu ya khairi hiyo, na maana zinakaribiana au zinafanana. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا وضعت الجنازة أو الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم فإن كانت صالحة قالت قدموني وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها يا ويلها أين تذهبون بها يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمع الإنسان لصعق. رواه البخاري. حديث أن يبكى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أمسما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول، متومي الكوى أنسما صلى الله عليه وآله وسلم إذا وضعت الجنازة، linapowekwa jeneza, anapowekwa maiti tayari ameshaandaliwa, fahtamalaha arrijalu ala anaqihim, wanaume wakalibeba juu ya mabega yao, wanakwenda wapi? Makaburini, kwenda kuzika. Fa in kanat saliha, ay fa in kanat aljinaza wal maana almayit, kama maiti atakuwa mwema, qalat, anasema qaddimuni, nipelekeni, na yeye anafurahia pia kupelekwa makaburini. Wa in kanat ghaira saliha, lakini ikiwa maiti si mwema, qalat li ahliha, anasema kuwaambia watu wake au waliombeba wanampeleka makaburini, ya wailaha aina tadhhabuna biha, ya wailaha, e ole wangu. Ya wailaha ni neno ambalo linasemwa mtu pale anapohofia kitu au panapokuwa na adhabu mbele yake. Ya wailaha, e ole wangu, aina tadhhabuna biha, mmepeleka wapi ile jeneza au mnanipeleka wapi mimi? Na yeye mwenyewe pia analalamika kama vile anataka asipelekwe. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, sauti hiyo anaisikia kila kiumbe isipokuwa binadamu. Wanyama watakuwa wanaisikia hiyo sauti na viumbe wengine mbalimbali wanaisikia hiyo sauti, lakini binadamu hasikii. Walau sami'a al-insanu, la lau binadamu angesikia hiyo sauti, la su'iqa, la halaka, ingeangamia kwa kuzimia au kwa mfano wake, asingebaki salama. Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. Sa'iqa tafsiri nyepesi ni kuzimia na kupoteza fahamu, lakini inaweza ikaja kwa maana ya kuangamia kadhalik. Na taban hikma ya binadamu kutokusikia hizi sauti ni ili maisha ya barzakh kwake yabaki kuwa ni maisha yaliyofichika, kwa sababu lau maiti ingekuwa inaongea hivi, taban lau ingekuwa walio hai wanasikia, yani ingekuwa ni sababu ya wengi kuamini, isipokuwa wale wakaidi kwamba kweli kuna adhabu ya kaburini. Lakini imebaki kuwa ni siri, Allah kaificha hii kwetu ili ule mtihani uendelee kubaki pale pale. Tutaamini na kufanya maandalizi au tutakaidi na kuacha kufanya maandalizi. Lakini kadhalika upande mwingine ni rahma kwa huyu binadamu, sababu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, walau sami'a al-insan la su'iqa, lau binadamu angesikia angepoteza fahamu, angeangamia, angefariki na mfano wa maana hizo. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni kwamba wanaobeba jeneza kulipeleka makaburini ni wanaume. Fahtamalaha ar-rijalu ala anaqihim, wametajwa hapa wanaume, na kama tulivyoona kwenye hadithi ya Ummu Atiya, nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tumekatazwa kusindikiza maiti. Na hadithi hii inasema idha wudi'at aljinazatu fahtamalaha ar-rijalu, linapowekwa jeneza wanaume wakalibeba. Inaonyesha kwamba wanaosindikiza maiti kupeleka makaburini ni wanaume.
Katika faida tunazopata ni kwamba maiti anapopelekwa makaburini tayari anaona aina ya maisha ambayo anakwenda kuyaishi. Kama ni maisha ya dhiki tayari anaanza kumsikitisha, kama ni maisha ya neema tayari anaanza kumfurahisha na kuomba afikishwe hapo. Na taban ziko hadithi kadhaa za Mtume alayhi salatu wasalam zinazoelezea kwamba kaburi ima ni sehemu ya neema au sehemu ya adhabu, na huenda zikaja baadhi ya hadithi zinazoashiria kitu kama hicho. Kwa hiyo shahid ni kwamba wakati maiti anapelekwa makaburini tayari ameanza kuyaona aina ya maisha ambayo anakwenda kuyaishi. Ndio maana kama mwema anasema nipelekeni, kama muovu anasema jamani, mnanipeleka wapi? Lakini aidan Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika faida aliyotupa kwenye hadithi hii hapa wamezungumziwa maiti wawili, mwema na muovu. Fa in kanat saliha qalat qaddimuni, yani kama maiti ni mwema anasema qaddimuni, nipelekeni. Lakini kwenye muovu anasemaje? Qalat li ahliha ya wailaha aina tadhhabuna biha. Kwa hiyo maneno yaliyotumika ya wailaha hajasema aina tadhhabuna bi, aina tadhhabuna biha, ni kama vile huyu maiti mnampeleka wapi? Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hadha min husni al-adabi wat-tasarrufat, hii ni katika adabu nzuri na tasarruf nzuri. Wa huwa anna man haka qawla ghayrihi al-qabih ata bi dhamiri al-ghaiba, yoyote anaelezea kauli mbaya ya mwingine ni vyema aje na dhamiri al-ghaiba, dhamiri ya tatu, azungumzie kama vile mtu wa tatu, liqubhi surati al-lafdhi alwaqi, kwa sababu wa ubaya wa lafdhi yenyewe. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa anaelezea maneno ya muovu hajasema kama alivyosema wakati anaelezea maneno ya mwema. Mwema ametaja moja kwa moja, qalat qaddimuni, nipelekeni. Lakini muovu, aina tadhhabuna biha, mnampeleka wapi? Yani kama vile ni mtu mwingine watatu ambaye hayupo hapo. Kwa hiyo anasema adab tunayojifunza hapa ni kwamba unapoelezea kitu kizuri unaweza ukatumia hata zile lafdhi za mzungumzaji wa kwanza, lakini unapoelezea kitu kibaya tumia mzungumzaji wa tatu ambaye inaitwa dhamirul ghaiba. Alienda akauliza mnampeleka wapi, so mnanipeleka wapi, wa hakadha. Aidan katika faida tunazozipata ni kwamba Allah azza wa jalla amewezesha viumbe vingine ambao labda si katika wanadamu kuweza kusikia hizi sauti ambazo zinatoka kwa maiti, lakini kadhalika wanasikia sauti za adhabu wakati wanaadhibiwa kutoka makaburini. Alishawahi kuyabainisha haya Mtume alayhi salatu wassalam, na akasema kama sikuhofia nyinyi kuacha kuzikana, ningemuomba Allah awasikilizishe yani mateso ambayo watu wa makaburini wanayapitia, lakini mkianza kusikia hayo mtazikana kweli? Kwamba labda unapita makaburini unasikia kabisa watu wanalia, pigwa nyundo, pigwa misumari. Alafu kesho na kesho kutwa ndugu yenu anakufa, mtampeleka hapo? Inawezekana mkabaki naye hata nyumbani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha kwamba yani viumbe vingine vinasikia wakati huu kabla hajazikwa, lakini kadhalika baada ya kuzikwa. Na yeye alayhi salatu wassalam kuna baadhi ya nyakati pia alikuwa anasikilizishwa, kwa sababu amepewa uwezo mkubwa wa kustahimili, tofauti na ule uwezo tulionao sisi. Yani kuna vitu Mtume anaviweza, sisi hatuviwezi abadan. Yani ukiangalia katika vitu ambavyo Makuraishi walimuomba Mtume alayhi salatu wasalam, si waliomba wawepo mpaka malaika katika dawa. Yani lao malaika watakuwa wanatembea hivi wazi, sisi hatutakuwa na amani, labda waje katika sura za binadamu, lakini wakija katika muonekano wao halisi hatutoboi, tutashikwa na vichaa sisi na tutaangamia, sababu ni viumbe ambao muonekano wao sio muonekano huu wa kawaida. Huyo Jibril mwenyewe yukoje? Akikunjua zile mbawa zake 600 anafinika hii anga. Ile jua sijui litakuwa liko wapi wakati huo, na mrefu urefu wake usiulize pia.
Sasa maumbile yao katika ukubwa wao anayejua ni Allah azza wa jalla, lakini ni viumbe wakubwa kweli kweli. Sasa ingekuwa tunawaona kama tunavyoonana sisi, ingekuwa hatari. Kadhalika mfano mashetani, majini ni viumbe ambao wana mionekano tofauti tofauti. Kwa hiyo tungekuwa tunawaona pia katika uhalisia wao, ingekuwa ni shughuli nyingine. Wapo wengi kweli kweli. Kwa hiyo Allah azza wa jalla kawaficha hivyo tusiwaone, kwa ajili ya kumhurumia huyu mwanadamu ambaye hakika ni dhaifu. Si mara nyingine watu wanatembea wanaonaga majini, dude ndefu, unaona kwato tu, huoni kichwa, na inawezekana ukachanganyikiwa, na wanaweza kudhihiri katika mionekano hiyo. Kwa hivi Allah alivyowaficha ndiyo kheri kwetu, japo kuna wakati wanaweza wakaonekana, lakini asili innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kwa hiyo kuna vitu vimefichika kwa rahma za Allah azza wa jalla juu ya waja wake, ili waendelee kuishi maisha angalau ya hueni. Kila kitu ingekuwa tunakiona hivi, habari yake ingekuwa si mchezo. Mmoja katika wasomaji ruqya anasema alimuomba jini kati anamsomea, akamwambia toka basi katika maumbile yako tukuone. Sijui hizi habari za kweli au alitudanganya yule, Allahu aalam. Anasema kikatoka kizee kimoja, hatari sana. Kwa hiyo ala kulli hal, Allah katufichia hivi vitu kwa ajili ya kutuhurumia. Ikiwa katika yale yaliyofichwa ni pamoja na haya mapito ambayo maiti anayapitia, awe mwema au muovu, na inawezekana ya kuumiza zaidi yalikuwa ni haya maisha anayoyapitia muovu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hatusikii, japo Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa Allah anamfungulia anasikia, na ndio maana siku moja alipita kwenye yale makaburi mawili akasema hawa wanaadhibiwa, leteni kuti la mtende. Akalikata ubale ubale, akakita huku na huku upande wa kichwa, akasema la'alla Allahu an yukhaffifa anhuma ma lam yaibasa, tunataraji Allah atawapunguzia adhabu hawa madamu hili kuti bado lina ubichi wake kabla ya kukauka. Likishakauka tena khalas. Haina maana ule ubichi ndio unakwenda kuwapunguzia adhabu, hapana, bali ule ubichi umekuwa ni muda wa wao kupunguziwa adhabu, kwamba wataendelea kupunguziwa adhabu mpaka hili kuti likauke. Qala babu ta'jili qada'i ad-dayn 'anil mayyit والمبادرة إلى تجهيزه إلا أن يموت فجأة فيترك حتى يتيقن موته. Tumalizie na mlango huu ambao una hadithi mbili sahihi na dhaifu. Babu ta'jili qada'i ad-dayn 'anil mayyit, mlango unaozungumzia kufanya haraka kumlipia maiti deni. Walmubadarati ila tajhizihi, na kufanya haraka katika kumwandaa, illa an yamuta faj'a, ila kifa ghafla, fayutraku hatta yutayaqana mautu, ataachwa kiasi cha kuthibitisha kuwa kafa kweli. Na watu waachane yale maneno ya Kiswahili kwamba wamemzika bado wa moto. Madamu ameshakufa anazikwa tu, hata kama bado wa moto. Almuhimu ni kuthibitisha kwamba tayari ameshakufa, na njia za kuthibitisha ni rahisi, ni madaktari tu kiasi ya kufanya vipimo, jamani, huyu tayari, huyu hatunaye, khalas, taratibu za mazishi zianze. Kwa hiyo mlango unazungumzia kufanya haraka kulipa deni, kwa sababu almayitu mahbusun bidainihi, maiti anakuwa yuko kwenye kizuizi kwa lile deni analodaiwa. Lakini kadhalika tufanye haraka kumwandaa ili tukamzike, ila kama atakufa ghafla, basi ni kiasi cha kuthibitisha kuwa amekufa. Baada ya hapo mengine yanaendelea. Chini ya mlango huu kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na 943. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في المشكات. حديث amepokea الإمام الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه kutoka kwa Mtume عليه الصلاة والسلام amesema: nafsul mu'min, nafsi ya mu'min, muallaqatun bidainihi, imetundikwa na deni lake, yani kama vile ipo kizuizini, kama ni neema haingii katika hizo neema, hata yuqda anhu, mpaka hilo deni lilipwe. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaacha kuwasalia baadhi ya watu kipindi fulani, Wale ambao walikuwa na madeni hayajalipwa na wala hapatikani wa kumlipia. Imekuja katika hadithi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kuna mtu aliletwa kwake akauliza, hal alayhi min dain, huyu anadaiwa? Akamwambia naam, anadaiwa dinari 3. Akawaambia masahaba, mswalieni mwenzenu, mimi simswalie huyu. Abu Qatada Nu'man ibn Rabi'i akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mimi nitalipa hizo dinari 3, tumswalie. Kwa hiyo bwana Mtume akamswalia baada ya kupatikana mtu ambaye amebeba hilo deni na kumlipia kadhalika kiasi anachodaiwa. Hii ni kuonyesha kwamba deni lina uzito, linamweka mtu tabaya kaburini na siku ya kiyama kadhalika. Lakini wakopaji wamegawanyika makundi mawili. Kuna anayekopa lengo lake ni kulipa, huyu Allah anamfanyia sahali. Kuna yule anayekopa lakini hana mpango wa kulipa, yeye dhamira yake ni kusumbua, huyu deni lake litamtesa katika maisha ya barzakh na siku ya kiyama kadhalika. Na siku ya kiyama watu hawalipani tena kwa dinar na dirham, malipo kule ni mema kwa maovu. Unamdhulumu mwenzako, unamlipaje? Anamegewa sehemu katika neema yako. Na kuna watu watakwenda wana kheri nyingi, lakini mwisho wa siku wataishiwa. Wanaitwa kina nani hawa? Almuflisuna, watu walio filisika. Na kama pia unadaiwa na huna mema, yanachukuliwa maovu ya hawa, unadhibishwa wewe. Mwisho wa siku unaambiwa vua viatu, pita kushoto, unakutana na zabani ya huko, wanakupeleka jahannam, iyadhan billah. Nafsu almu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Kwa hiyo hadithi hii fihi alhath ala al-isra bi qada'i ad-dayn 'an al-mayyit, inahimiza juu ya kufanya haraka katika kulipa deni la maiti, na deni linatangulizwa hata kabla ya watu kugawana mali ya kurithi. Kuna vitu vinaitwa alhuquq almutaalliqa bitarika, haki zinazohusiana na mali iliyoachwa na maiti. Katika hivyo ni pamoja na kulipa madeni yanayodaiwa. Ikiwa mtu kaacha milioni, anadaiwa milioni, warithi wasiseme tutapata nini sasa, mbona yote inaenda kwenye kulipa madeni, iende nyinyi mkose. Sababu huyu kiasili kama anadaiwa na kilichopo ndio hicho anachodaiwa, manake hajaacha kitu. Tuchukue hiyo hela tukalipe deni. Kwa hiyo ukiangalia vitu vinavyohusiana na mali ya maiti, ile kurithi ni kitu cha mwisho katika vile vitu vitano. Kurithi ni kitu cha mwisho, na katika vile vilivyotangulizwa ni aduyun, kulipa madeni. Kwa hiyo hakika madeni ni hatari, mtu anatakiwa alipe kabla hajafa, lakini akifa wale walio hai wafanye haraka kumlipia madeni adaiwayo. Qala wa an Husayn ibn Wahwah radiyallahu anhu anna Talha ibn al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma marid, فأتاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعوده فقال إني لا أرى طلحة إلا قد حدث فيه الموت فآذنوني به وعجلوا به فإنه لا ينبغي لجيفة مسلم أن تحبس بين ظهراني أهله. رواه أبو داود وضعفه الألباني في سلسلة الأحاديث الضعيفة. حديث الذي أبو داود وضعفه الشيخ الألباني. Sheikh Albani ameijeruhi, ameidhofisha hii hadithi, lakini madam muktadha wa kile kinachozungumziwa, kuna hadithi nyingi sahihi zinazungumzia hilo, itabaki kuwa ni sunna kufanya haraka kumwandaa maiti, na ndivyo alivyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Udhaifu wa hadithi hii haubatilishi hii mada. Kutoka kwa Hussein ibn Wahwah radiyallahu anhu kuwa Talha ibn al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma aliwahi kuumwa. Fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yauduhu, bwana Mtume akaenda kumtembelea, akasema alipomuona, inni la ura Talha illa qad hadatha fihi al-maut, kinachoonekana huyu bwana mauti yanamnyemelea. Taban dhahiri haya maneno hajamwambia huyo Talha mwenyewe, alimwambia labda wale wanaomuuguza. Sasa kumwambia mgonjwa kwamba wewe kwa hali yako sidhani kama utafika tadhuri, yaani unakuwa ushamuua kabla hajafa. Kwa maradhi hayo unayouma, mimi nawajua watu kadhaa, yani hawakutoboa tena, watu walikuwa na uwezo wa matibabu, lakini da leo umeenda. Haya maneno sio, Yani maiti anatakiwa apewe moyo kama tulivyoona mwanzo wa mlango huu, Hata kama kila siku hali yake inakuwa taabani, mwambie leo naendelea vizuri kuliko jana, na huu si uongo, kwa sababu kama kapata fursa ya kuishi siku nzima akafanya mengi ya kheri, hata kama anaumwa, Labda alikuwa anamtaja Allah subhanallah, alhamdulillah, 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 hali yako bana, anaendelea vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo kama ingekufa hizi alhamdulillah za siku nzima asingezitamka. Kwa hiyo kama ni mtu wa kheri, kila anapopata pumzi, hata kama ana maumivu yanazidi, lakini leo yake ni tofauti na jana yake, kesho yake ni tofauti na leo yake. Kwa hiyo maneno ya Mtume haya kwamba jamani, ninavyomuona Talha hapa hatoboi, dhahiri aliwaambia waaguzi. Ndio maana ibara za mbele zinasema faadhinuni bihi, nitaarifuni atakapofariki, Waajilu bihi, nafanyeni haraka katika kumzika na kumwandaa. Fa innahu la yanbaghi lijifati muslimin an tuhbasa baina dhahrani ahlihi, kwani haifai kwa mwili wa Muislamu kuendelea kuzuiwa baina ya watu wake. Kama mtu ashakufa lakini bado tunaye, mwili bado tunao, haifai hivyo. Hii hadithi ni dhaifu kama dhakarna, lakini maana yake ni ile kufanya haraka katika kumwandaa maiti. Kwa hiyo kwenye mfano wa hadithi hizi wanasema ni hadithi dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Kwa hiyo tunajifunza kwenye hizi hadithi kwa ujumla almubadara ila tajhiz almayit, kufanya haraka katika kumwandaa maiti, na ni agizo hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo watu wanatakiwa waliishi hili agizo, kufanya haraka kumwandaa maiti, kufanya haraka kumlipia deni analodaiwa. Ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo muda wetu si rafiki tena, hapa tufike tamma tamati, tutaendelea majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.